Ehe, Mama Drama, leo una kitu gani cha kuniambia?
Siishiwagi kitu cha kusema. Sasa leo hii nimekuja na kubwa zaidi.
Ndugu zangu, kabla tujaendelea episode inayofuata movie ya Sawa, basi tunatangaza kwamba tuna filamu mpya ambayo tumeiandaa, story ambayo tumeiandaa kwa sasa hivi. Muda sio mrefu tunaenda kuachilia tamthilia nyingine. Hii movie inaitwa Sawa, inaenda kufika ukingoni muda sio mrefu. Kwa kabla hapajapoa tu tunaenda kuachilia movie nyingine inaitwa Nyumba ya Kichawi Maira. Kwa hiyo tunaomba basi ndugu zetu mashabiki muendelee kutusapoti na pia kuitazama hiyo filamu. Ni ya kutisha lakini isiogopeshe sana kwa vile, lakini tazama tu hiyo movie. Baada ya hichi kipande Sawa, mwishoni kabisa tukishamaliza hichi kipande nitakuwekea kipande kidogo cha hii movie yetu ambayo tunaenda kuicheza inaitwa Nyumba ya Kichawi Maira. Nitakuonyesha tu kipande kidogo alafu mengine yataendelea. Tuendelee kuenjoy na hii movie yetu series tunaendelea ambayo inaitwa Sawa. Thank you very much.
Dada, yule umpendaye hayupo hapa tunavyoongea, yupo Arusha. Kaenda kuchukua kitu huko, akija huko akuja na wifi yangu. Dada unalo, so kwa mtu kama wifi kama wewe. Wakazi gani? Kaenda kuchukua kitu huko, akija utakiona. Habari ndio hiyo, nakuja na pesa zako usije ukafa.
Nitaki tena hata kuniona. Jamani, na waba kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda, labda lanongwa hapo nashindwa jua, wivu uliniponza bado nashindwa jua. Kuna mangapi alifanya nkaona, meseji za wapenzi wakilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona. Ona ona, bado mapenzi nilimwonyesha mbona, ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia akiona. Eti kanichoka, hanitaki tena hata kuniona tena, kwa kufoka bado akasema hanipendi tena, akarudia tena. Mi kwa mawazo niwe basi aniwe, aniwe mimi aniwe, aniwe basi aniwe. Aniwe basi aniwe, aniwe mimi aniwe, aniwe basi aniwe. Oh, la, la, la.
Oh, kamanda. Naona umefika.
Yes.
Sasa ile kazi yetu video yake ni hapa. Ah, kamanda. Unajua yule ni ndugu yangu. Siwezi kumfanya kitu kibaya. Namwambia msamaha kwa ajili yake sababu yule ni ndugu yangu. Kwa ukijua ni hisia zile zilizobadilika. Hakujua kama ni namwambia msamaha. Kama mimi naweza kukuonesha video, naona inabidi utumie huruma yako kumuonesha kama yule ndugu yangu. Fanya kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake. Kama nilivyofanya kwa ajili yako kuonesha hii video. Sawa kamanda?
Sawa.
Dillymsukuma huyo, mtaani wanamjua, mpaka mtoto mdogo anamtaja bila uoga.
Hapendi uchwala huyo, ukileta ujuaji.
Aha, yaani afadhali tumeonana. Wewe si ndio shoga yake na Maira wewe? Na mimi acha nikwambie hivi. Kampe taarifa shoga yako ya kwamba mimi sihitaji mazoea na mtu yoyote. Yaani sitaki mazoea na yeye. Sio, umenielewa? Alafu kitu kingine, hizo habari zake za kutuma si hivi barua barua kwenda nyumbani kwangu pale nimeshazipata. Kamwambie ya kwamba hizo taarifa ninazo, na kuanzia leo, oya, ukiniona pita hivi na mimi nipite hivi. Kuanzia leo sitaki mawasiliano juu yake yeye wala wewe. Si mmenielewa? Pite hivi na mimi pite hivi.
Dili Msukuma huyo, mtaani wanamjua, mpaka mtoto mdogo anamtaja bila uoga. Hapendi uchwala huyo, ukileta ujuaji hata kupiga mitama akiingia kati ya jamii. Alikula kiapo cha mama yake siku ile, hawezi kupenda mwanamke moyo.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu tu pole, maana sijui uko wapi. Nimefika sasa hivi nimekuta akafunga mlango.
Kwani
Karibu hapa, viti vipo ndani na yule Imani naye hayupo, sijui ameenda wapi.
Mimi hata sikai shoga yangu. Na leo nimefokewa leo. Sasa kwa leo umeatimba, yaani leo. Tena Dili kanifokea kweli. Usije barua zako uache. Ataendelea kukuumiza shauri yako.
Mtume. Kwani wewe ulimjibu nini?
Mimi sijamjibu kitu. Mimi naenda zangu kesho.
Dili Msukuma huyo, mtaani wanamjua, mpaka mtoto mdogo anamtaja bila uoga. Hapendi uchwala huyo, ukileta ujuaji hata kupiga mitama akiingia kati ya jamii. Alikula kiapo cha mama yake siku ile, hawezi kupenda mwanamke moyo wake uko sele, atabaki kutumikia taifa.
Wewe Sere, si ulete maji ya kunywa bana.
Ndiyo kazi yake, hana mapepe, hana ubabaishaji, anaendelea mbele. Dili Msukuma, Dili Msukuma, Dili Msukuma, huyo huyo Msukuma.
Maya. Yaani unajua mimi sinaga sheria ya kwamba hapa nyumbani kwetu kwamba kuna uwezo kukanyaga mwanamke. Kwa hiyo kama leo umeamua kusubutu kukanyaga hapa, ina maana kwamba katika sheria yangu umeshavunja. Na kuanzia leo usije ukajaribu kunitafuta tena. Yaani naongea nawe kuanzia sasa hivi, hata namba ya simu aisee, naomba ufute, na mimi nitafuta namba yako. Kuanzia leo mimi na wewe hatuna mawasiliano ya aina yoyote ile.
Hata mwenyewe nimeona dogo huku.
Sasa tunafanyaje?
Au tukaulize majina yao.
Twende sasa, wewe nenda hivi, mimi niende hivi. Unasema baridi.
Fresh.
Nataka kujua naitwa nani? Naitwa Steve Mweusi.
Unataka unijue naitwa nani? Naitwa Ndaro.
Sele, naomba nizimie kwanza.
Oa jamaa, hapa sio pa kukaa, twende zetu nyumbani.
My love, my love, my love, my love.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa. Zilikuwa siku zile pakafanyika kikao mchini ule, eti kuna binti moja kanasika na mume wa watu, na ni mbali na sheria, inabidi auawe kwa mawe. Yesu alipofika akawauliza wazee, ni nani kati yenu hajawahi kufanya kosa? Awe wa kwanza kutupa mawe. Wote wakatazamana na kutoka mmoja mmoja. Binti akaponeshwa sababu Yesu aliingilia, kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu hajaingilia. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu si kipawa mbele. Akiingilia huduma lazima huduma uende. Akiingilia na ndoa lazima na ndoa iende. Akiingilia kanisa lazima kanisa iende.